Kwa maelezo ya majirani, mtoto anaishi vizuri tu na bibi yake, hana changamoto zozote, na bibi yake alikuwa yuko nje anafanya usafi wa mazingira yake ya nje. Baadaye anarudi ndani akakuta mtoto wake amejining'iniza, amejinyonga kwenye kamba ya pazia, kati ya miaka 8 9, avuki miaka 10.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Osunyai Jeyara maarufu kama eneo la kwa Mama Nairo, ni jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Karim Rahim mwenye umri wa miaka 8, mtoto wa darasa la pili katika moja ya shule iliyoko hapa jijini Arusha. Mtoto huyu amefariki dunia kwa kile ambacho kinaeleza kwamba alijinyonga kwa kutumia kamba ya pazia katika chumba ambacho alikuwepo. Tumefika ofisini kwa mwenyekiti wa mtaa akatuelezea kuhusiana na tukio hili na kuthibitisha kwamba ni kweli limetokea, na akawaomba na kuwaasa wazazi kuchukua tahadhari za watoto wanaotazama picha mbalimbali ambazo huenda picha hizi zinawapelekea wao kufanya vitu hivyo kwa vitendo. Lakini mtoto huyo Karim alikuwa anaishi na bibi yake kwa upendo mkubwa sana, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba bibi wa mtoto huyo yeye alikuwa anaishi naye vizuri, kwa maana kwamba alikuwa anamsindikiza shule na alikuwa anafanya kila kitu kwa ajili ya mjukuu wake. Licha kwamba tumefika nyumbani hapo msibani kwa mtoto huyo, ndugu wamesema kwamba hawawezi kuzungumza, wanasubiria familia ya mtoto kutoka Dar es Salaam. Wakija huenda watatoa taarifa zaidi, lakini taarifa hizi tumezungumza na mwenyekiti na kuthibitisha tukio hilo.
Jina langu naitwa Silas Rafael Kimbei, ni mwenyekiti wa mtaa wa Osunyai, kata hii ya Osunyai JR. Jana majira ya saa 8 hivi, saa 8 na madakika nilipigiwa simu na mwananchi kwamba kuna mtoto ambaye amejinyonga. Basi nilipofika eneo la tukio nikakuta tayari ule mwili washauondoa. Kwa hiyo sina hakika kwamba mtoto atakuwa alifia pale pale au njiani wakati anaelekea hospitali. Lakini baadaye nimeendelea kutafuta majirani ambao waliwasindikiza, nikaambiwa wanaelekea hospitali. Jioni saa 1 kama na nusu, saa 2 ukawa ule mwili wameurudisha. Lakini kwenye mida ya saa 12 hivi jeshi la polisi lilifika pia eneo la tukio kwa ajili ya kuendelea kufanya upelelezi wao na uchunguzi wa kina. Na mpaka sasa hivi palipokucha asubuhi ni anasubiriwa mzazi, maana pale yule mtoto alikuwa kwa bibi yake, anasubiriwa mzazi anayetoka Dar es Salaam, wazazi wa yule mtoto, kwa ajili ya taratibu zingine za mazishi kwa mtoto huyo. Kwa maelezo ya majirani, mtoto anaishi vizuri tu na bibi yake, hana changamoto zozote, na bibi yake alikuwa yuko nje anafanya usafi wa mazingira yake ya nje. Baadaye anarudi ndani akakuta mtoto wake amejining'iniza, amejinyonga kwenye kamba ya pazia. Hao watoto mimi nafikiri aidha kusikia au kujifunza kupitia labda movies hizi inaweza ikawa inachangia kwa sehemu, kwa sababu pia yule mtoto sidhani kama alikuwa anajua madhara yatakayotokea baada ya kujifunga ile kamba. Kwa hiyo itakuwa ameona labda kwenye move au kasikia stories za watoto wenzake hapo mtaani, mazingira tu kama hayo. Kwa sababu ukiangalia maisha ya mtoto na maelezo ya majirani, kwa sababu majirani huwa ndio wanaotoaga maelezo vizuri. Kama majirani wamesema mtoto alikuwa anakaa vizuri na bibi yake hana shida yoyote, basi yule mtoto itakuwa tu kuna mahali kaona kitu kama hicho, basi akaamua naye kufanya. Jina lake sijalifahamu bado na sijajua yuko anasoma darasa la ngapi na shule gani. Ana kati ya miaka 8 9 avuki miaka 10. Kwanza tu niseme kwa ajili ya maendeleo ya wanafunzi ambao wanatoka kwenye mtaa wangu, watoto wote wanatoka kwenye mtaa wangu, na maendeleo ya kielimu, niliamua kuwazuia wasiende studio hizi studio za wanazotumia kubana movie. Kama mzazi anapenda kuangalia movie, basi aende yeye kwenye hizo studio za kubana hizo movie. Kwa hiyo pia nimeweka utaratibu, nimeweka vijana ambao wanapitia hizo studio kuangalia vijana ambao wanakuwa kule mara nyingi, kwa na watoto ambao wanacheza hizo either PS au hizo kuangalia hizo movie. Kwamba tukimkuta mtoto pale, basi tulikubaliana kwenye mikutano miwili niliyofanya kwamba mzazi atawajibika moja kwa moja. Na fanya mikutano hiyo kwa wazazi wana taarifa, wenye studio wote wana hizo taarifa kwamba sisi haturuhusi kupokea wanafunzi kwenye huu mtaa kwa ajili ya maendeleo yao ya kielimu. Waangalie wakati wanatazama hizi moves, waangalie ni aina gani za moves wanazoziangalia pamoja na watoto wao. Lakini pia wafuatilie tu watoto wao, maongezi yao, watoto huwa wanapiga stori za aina gani. Wafuatilie pia mtaani wanacheza na nani na watoto wa mtaa gani na wanajifunza nini kupitia kwa watoto wengine. Kwa sababu pia niko jirani na mitaa mingine, kwa hiyo watoto wanatoka mtaa mwingine kuja mtaa wangu bila kufahamu makuzi yao. Kwa hiyo wazazi ni wasihi tu kwamba waangalie watoto wao hasa pindi wanapokuwa wamerudi kutoka mashuleni, ule muda wao wa kucheza hapo mtaani, basi wawe karibu kufuatilia taarifa za watoto wao. Kwa wale wanaotumia hizi kamba kuweka pazia zao za milango madirishani, basi wakiwa wanaziondoa zile pazia waondoe na kamba zile. Wakiwa wanafunga zile pazia basi ndio waweze kurudisha zile kamba. Lakini tu nishauri kwamba ziko sasa hivi pazia za kisasa ambazo hazihitaji kamba, zinatumia curtain box, sio kamba. Kwa hiyo kama wataweza kuzinunua zile na kuzitumia kwenye nyumba zao, basi zitakuwa ni salama sana. Kama yangetokea maswali ya utata kulingana na wananchi walionipigia, ningepata hizo taarifa. Lakini maana kikubwa mimi nilichouliza majirani, alikuwa anaishije na bibi yake. Kwa hiyo mtoto hakuwa frustrated, mtoto hakuwa na mawazo yoyote, mtoto hakuwa na changamoto yoyote iwe ya kwake ya makuzi ya nyumbani kwa ujumla, mtoto hakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo hakukuwa na maswali ya utata kwa ile familia. Niseme tu kwamba ni mtoto ni amechukua yeye mwenyewe kuona labda mahali fulani. Kwa hiyo hata bibi yule hafahamu kwamba kama hata mtoto wake ameweza kujidhuru. Baada ya yeye kuingia ndani, baada ya kufanya usafi, ndo anakuta mjukuu wake amekuwa kwenye hali kama ile. Kwa hiyo mimi niseme tu wananchi katika hii taarifa wasisikilize maneno ya watu wengine kwamba labda kuna namna, hakuna namna yoyote. Hakuna namna yoyote. Lakini pia bado na jeshi la polisi linaendelea kuchunguza na wao watakuja kuthibitisha kwamba hakuna namna yoyote, ila na mimi mpaka sasa hivi sijapata dodoso lolote kwamba kuna mazingira yoyote tatanishi kwa huyo mtoto. Labda kama jeshi la polisi, kwa sababu jana walikwenda kufanya upelelezi wao, kama watapata basi watatujulisha na tutawajulisha zaidi. Kwa naishi naye vizuri sana kwa maelezo ya hao hao majirani, kwa sababu pia ile familia wanaishi Dar es Salaam. Sidhani kama yule mtoto wa miaka 8 kama angekuwa akae vizuri angetamani kukaa kwa bibi yake, angetaka kukaa kwa wazazi wake. Kwa yule mtoto alikuwa anaishi vizuri na bibi yake. Kama kungekuwa kuna kitu tofauti, majirani wangekuwa wa kwanza, lakini pia hata wasiwasi labda kwa wazazi kama baadaye wataweza kuzungumza alikuwa anaishije na bibi yake, basi wazazi wao pia wanaweza wakasema. Lakini kwa maelezo ya majirani, mtoto anakaa tu vizuri wala hakuna shida yoyote.
Kwa majina naitwa Yeremia Mwanga, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Mimi kwa kweli sina mengi zaidi ya mwenyekiti alipoongea. Nashauri kwamba wazazi waangalie watoto katika vile vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha. Kuna vitu vingi ambavyo vinawekwa ndani. Kwa mfano, unaweza kuwa ukanunua sumu ya panya, sasa na huko na watoto, badala ya kuitumia ukaificha ili mtoto asiweze, ni moja ambapo ukiacha pale mtoto anaweza akaona kwamba ile ni kitu akatumia kikaleta madhara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wazazi tunatakiwa kujifunza tukiwa na watoto wadogo, ili kuangalia vitu vinaweza kudhirika, mfano visu nini, mtoto ajui, anaweza akafanya jambo lolote. Na hiyo kwa wazazi inatakiwa kuangalia vitu kama hivyo, na vitu vya hatari hatari kama vile kamba kama hiyo ilivyotajwa. Vile vile mtoto ajui, anaweza akanania hapo akaweka, kumbe kuna kitasa pale. Mtoto wakati nani ile kitasa kikasababisha vitu kama hivyo, kama ilivyotokea hiyo. Kwa hiyo nafikiri ya kwangu kwamba wazazi tu
Na upande wa utazamaji wa hizi movie za kutisha tisha,
vile vile hiyo siwezi kuongelea zaidi kwa sababu mwenyekiti alishaongelea madhara ya movie. Kwa hiyo siwezi kuongezea zaidi hapo, sababu alishamaliza yeye mwenyekiti.
labda katika hali ya kawaida,
Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia zaidi. Hakuna mtu anayejua kwamba yule mtoto wala hata yule mzazi hakujua kama mtoto wake angekufa kwa namna hiyo. Angekuwa anajua asingeweza kuweka ile kamba. Ili inakuja ni automatically tu kwamba, lakini zaidi ni kujiadhari tu kwa sababu watoto wadogo. Kwa hiyo ni kuchunga chunga vile vitu ambavyo vitu hatari. Moja, namba moja, tunakuwa na dawa, labda ulikuwa unaumwa na vitumia zile dawa. Sasa wewe unapotumia na mtoto yule anaangalia, alafu unaziweka karibu. Kwa hiyo madhara moja, yule mtoto atakayechukua ataweka, atakunywa nyingi, madhara moja inaweza ikamfect moja. Cha pili nilichozungumza, hizi dawa hizi, kuna mende, kuna nini katika nyumba. Sasa unanunua ile kitu unaweka ili kusudi uwe. Sasa unaiweka pale, mtoto anapokuja akiangalia yeye anaona kama nini. Kwa hiyo anapoichukua akaitumia inaleta madhara kusababisha kifo cha mtoto.